Na wasanii wengi mkoani Mbeya wameamua kuachana na kuimba nyimbo zinazotoa mafunzo zaidi ya mahusiano na badala yake wameamua kuanza kutumbuiza nyimbo za kuelimisha watu wafanye kazi. Mmoja wa wasanii ambaye taaluma yake nyingine ni mtaalamu wa kutengeneza bustani, Daniel Ngulo, yeye anatumia sanaa kuelimisha watu kufanya kazi. Hosea Cheo na taarifa zaidi.
Hoi anaagiza Mungu mwenyewe, asiyefanya kazi asile, hoyo anaagiza Mungu mwenyewe.
Hawavumi lakini wamo. Daniel Ngulo sio mwenyeji wa mkoa wa Arusha, bali ni mwenyeji wa mkoa wa Njombe.
Kazi ni uhai, tena inaleta heshima, iwe kwa mtu baba hata na kwa mtu mama, inaleta heshima na kwa ng'ombe anayelima. Unapofanya kazi unaboresha karama, kazi inakuwa tamu, muhusika kujituma. Hello, afanye kazi ni mfano kwa watoto na ajifunze wote, akiume hata ndito. Mtu kuwa mvivu, maendeleo kwake ndoto, akubwa kwa wadogo kwenye kazi awe moto, alafu ataweza kukabili changamoto. Utii ya kazi popote makazini, iwe ni mashambani hata iwe kuitii sheria na kuifuata kanuni, moyo ile ya kazi itawepo kwa damu.
Wasanii wengi hapa nchini wanadaiwa kutumbuiza nyimbo zinazobeba ujumbe wa uhusiano zaidi, hasa zile za kimapenzi.
Uwe mbunifu. Hii hapa na kwa kijani anataka iwe safi yatokayo mdomoni, moyo iwe nyeupe kama hiyo saluni.
Lakini Daniel Ngulo yeye anawaasa wananchi kufanya kazi.
Hapo wimbo yangu mimi ina ujumbe kwamba mtu akaweze kufanya kazi, kama vile anasoma kwa kitabu ya maandiko matakatifu kwamba asiyefanya kazi asile, kwa sababu ukiangalia hata Mungu alipokuwa anaumba mbingu alifanya kazi kwa muda wa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Na mtu anatakiwa kwa wiki nzima ufanye kazi siku 6, si ukifanya kazi siku 5 umeiba siku nyingine ya kazi. Ujumbe wangu nasema kila mtu aweze kufanya kazi, maana kazi ni uhai.
Taaluma ya Daniel Ngulo ni fundi wa kutengeneza bustani ambaye anahitaji kutoka hapo alipo ili aweze kujulikana zaidi na wenye uwezeshaji.
Kwa watu kama hawa, hii kipaji walichonacho, uwezo walionao, ukitumika ipasavyo, bado wanaweza wakakimudu maisha yao. Kwa mfano, yeye ukimpa kazi ya bustani anaweza akakufanyia, ukimpa kazi ya usanii anaweza akakufanyia. Sasa kikubwa ni kuwatangaza.
Yote inatakiwa akaweze kufanya kazi, hapana kubagua kazi, hapana kushagua kazi, yote nakuwa mvumilivu kwa kazi, halafu anakuwa anajiamini iwe kiwandani.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Jina langu yangu wadajangu maana.